Salimia mtu mwambie connect. Ambia mtu anza kuconnect sasa. Na hakikisha kiti mbele yako umejaza kiti. Amen. Kwa hivyo nitaomba kwa heshima sana tuweze kuchukua viti vyetu. Bwana awabariki sana. May the Lord bless you so much. Moto hautauandama. Wakamwambia mfalme, na ukasikia hii. Wacha nikwambie mpendwa, maabudu ambayo itasababisha Mungu atoke enzi yake ni maabudu ambayo haina kucompromise. Salimia mtu mwambie, it is worship that has no compromise. It is worship that has no compromise. It is worship that has no compromise.
Yes. Amen.
Wakristo wengi siku ya leo wanaabudu Mungu lakini wanakubaliana na hali. Waabudu wengi wa siku hizi wanaabudu Mungu ndio, lakini kuna vitu hawakubaliani, wanakubaliana na hali. A worship that will attract God is a worship that has no compromise. Wakakumbuka kwamba Exodus ikawaambia kwamba you shall have no other gods. You shall have no other gods apart from me. Wakaambia mfalme, sikia boss, hatujali wewe ni nani. Wapendwa, leo hii kuna sanamu nyingi ambazo zimeinuliwa na waabudu wengi wanaziinamia. Leo Wakristo wengi wako na wakati mwingi wa kuenda TikTok. Nimeshangaa mpaka siku hizi hata wahubiri wako TikTok wanatafuta views. Nimeshangaa siku hizi mhubiri ako tu TikTok anatafuta followers,
Okay.
lakini time ya prayer, time ya kumeditate the word. Wapendwa, vitu vingi vimeinuliwa kama sanamu, tunavichukulia ni vitu vya, lakini ni masanamu ambayo zinaathiri maisha yetu. Kuna mtu anaweza kaa kwa simu kutokea asubuhi mpaka jioni na achoki, lakini ukichukua tu Biblia dakika 2, network searching.
Oh.
Sanamu ambazo zimeinuliwa pia. Kuna vitu vingi vimeinuliwa ambavyo ni sanamu na tunaviabudu kwa masingizio ya kwamba tuko kwa wakati wa .com, tuko kwa wakati ambapo tunaenda na mitandao, lakini vitu vingi vimeinuliwa kama sanamu na vinaathiri maisha ya Wakristo wengi. Wajue watu wakati ambapo watu hawana vitu, wajue Wakristo wengi wakati wamelemewa, utaona uaminifu wao. Mhubiri mmoja akasema kwamba watu wengi wanakuwa waaminifu wakati hawana vitu, lakini wakati Mungu anaachilia vitu vinafanyika sanamu. Yawezekana unakuja hapo, Mungu nisaidie mke, Mungu nipate kazi. Yawezekana Mungu akachelewesha hilo ombi kwa maisha yako, maana anajua wakati anakupatia hiyo kitu itafanyika sanamu.
Oh.
Wakati Mungu ataachilia kwa baraka kidogo, unajua kuna watu wengi wanafurahia small small achievements because Mungu alikupea kabaisikeli katairi mbili kwa heri wewe unatengele kusumbua watu. Angalia, angalia, yaani baisikeli ya tairi mbili imekufanya katika maabudu. Mama kanisa anakuuliza ulikuwa wapi ndugu? Najua pastor, siku hizi niko na mawatu, niko na mawatu, mashughuli hapa na pale, huku na kule. Small small achievements. Wakati ulikuwa unasumbua Mungu nipatie mke, wakati Mungu alikupatia mke, anakuambia Jumapili, daddy, hata sioni haja kuenda church. Tunaweza onea tu maabudu kwa TV. Small small achievements zimekuwa ni sanamu katika maisha yetu. Kwa hivyo leo hii wapendwa, bado sanamu mingi zimeinuliwa na Wakristo wengi wanakubaliana. Dada, uko hapo, mtu anakuambia kabla nikupatie kazi lazima ukue uingie na mimi katika uhusiano. Up to today bado kuna sanamu mingi zimeinuliwa na Wakristo wengi wana compromise. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wakasema, sikia mfalme, na ikufikie leo hii, Mungu apende atume msaada asitume, hatutaabudu tu. Listen to me friends, not all opportunities ni za Mungu. Kuna shetani anaambia Yesu, ninakupatia kama utaniinamia, nakupatia hii. Dada, wacha nikwambie, sio kwa sababu unajua kuna wengine wanapitana kanisani wanatoa ushuhuda ya uongo. Wewe ulizidi na Mungu akakupatia promotion.
Okay.
Unakuja haleluya wapendwa, lakini si Mungu ametenda. Sio Mungu. Tena umevaa t-shirt ati manze ni God. Hakuna. Salimia mtu mwambie mtu tunaweza, sio hivyo.
Hii ni vile.
Wapendwa, sikia. Wakristo wengi hata most worshipers. The church is full of true singers but not true worshipers.
Oh yes. Ni kweli.
Najua nikifika hapo usiku wa leo imani itakuwa kidogo, lakini ruhusu niongee. Because our worship must attract the fourth Unaangalia tu maombi, Baba wa mbinguni, Mungu wa juu na chini. Unanielewa? Unanielewa. Asante Baba, asante Jehova. Riswa. Wakati watu wanakuja kwa ibada kama hizi, watu wamekuja na mizigo, wamefika mahali kwa kisima ambapo inatakikana Mungu awasaidie mizigo iondoke, wanarudi nyumbani wakiwa wamebebeshwa mizigo. Time has come. As a worshiper, we cannot compromise anymore. We cannot compromise with the gospel. We cannot compromise on the altar. We umeifanya hatutaiabudu. Wapendwa, acha nikwambie, worship that has no compromise, it will attract God. Leo hii tunaimba kwa madhabahu, una sweat. Unapiga voko. Unajua kuna mtu nimesema kuna watu wengine baraka, ndio unaona Mungu anakupeleka baraka ya sweet. Kaelfu. Kanisani unaanza kusumbua.
Kaele.
Kaelfu. Kijiti. Sasa kanisani unakuja umechelewa, huwezi kuuliza swali. Ni yes no. Najua ndugu siku hizi Bwana anijui.
Niko na kaele.
Fanya aliyoitiwa fanye. Ndugu usinishauri shauri sana. Unajua roho, Biblia inasema kwamba linda roho yako kuliko vitu vyote. Naona unakuja sana. Elfu. Elfu.
Kachula.
Ukiitwa mkutano tu kushauriwa kidogo kwamba ndugu usichezeke keyboard, watu wanaomba na umetoa macho.
Ehe.
Unaanza si Mungu awachezee keyboard.
Ehe, ehe, ehe.
Si Mungu awachezee.
Ndio hiyo.
Kuna vile God anaweza wachezea.
Oh.
Ndugu, wakati wa kuimba, nimesema kanisa liko na waimbaji wazuri, lakini sio waabudu halisi. Utawaona, Yesu anasema utawaona kwa matendo yao.
Kwa matendo yao. Yes.
Mtawaona kwa matendo yao. Ni wazuri sana wakipiga voko. Hey, unasikia hey, maliza hapo. Kanyaga na kidole na kwambia nitaweka Yesu kando. Ndugu, usinirudishe Misri. Naweza weka huyu Yesu kando. Nimupee pampu ya bora tukutane wapi? Ruaha tumalizane. Worship that has compromise. Kuna watu wanaweza fanya tu dhambi. Unajua siku hizi watu wengi dhamira zao zilikufa.
Ni kweli.
Wapendwa, unaweza fanya dhambi na kwa hiyo madhabahu. Tena hata ushtuki.
Muyete.
Inua mikono, mbona mimi mikono? Mbona umekauka macho? Nani anafunga ibada? Yaani watu dhamira zao zilikufa. Watu ni wakavu kwa maana hakuna Mungu. Yaani wanasumbua watu, inua mikono.
Oh.
Kaa chini. Teremka, teremka.
Muyete, muyete.
Panda.
Muyete omwilwachi, muyete.
Enda kando. Yaani dhamira zilikufa.
Oh yes.
Mimi nakumbuka kitambo nilikuwa nikitenda dhambi, unasikia tu ndugu leo.
Kibara barabara.
Acha nikae na sauti yangu sana. Sio sauti.
Eh.
Dhambi inakuepusha. Lakini leo hii watu wengi dhamira ilikufa. Umeenda umebirikisha wadada na unakuja hapo unasimama. Lift your voice before the Lord, thou shalt. Wacha nikwambie, that is worship that is full of compromising. Worship that is full of carnality. Worship that is full of ordinality. And time has come. God, the fourth man to receive in our worship. The fourth man to come. The fourth man to appear in our worship. Worship that will attract the heavens is to worship that will not compromise.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Waabudu wengi ni wazuri tu Sunday. Kutana nje baada ya maabudu. Ukimwambia ndugu Bwana asifiwe.
Sana, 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 sana.
Sana sana ndugu sana. Sana sana. Yaani hataki yani hata kuna wadada wengine enda mahali wanafanyia kazi. Enda tu. Ndugu Bernard, Bwana Yesu asifiwe. Sana. Sana. Sana sana. Asifiwe. Yaani wanasema amen. Wanaongezeanga asifiwe sana. Worship that has compromise.
Olivina.
Maabudu ambayo iko na hali ya kukubaliana na hali ya kwamba tutende tu dhambi, Mungu ni mwaminifu, atatusamehe. Unajua manze kuna vile God anaangalia tu hati. Story za nje usijali. Na kuna wandugu hapo hawajaokoka vizuri dada. Salimia mtu mwambie tusaidie kwenda mbinguni. Salimia tu mtu. Mwambie tusaidiane kwenda mbinguni.
Yes.
Kila mtu anarespond kwa treatment pole pole.
Pole pole.
Kuna wenye bado wako wote. Kuna wenye wako theater wanafanyiwa upasuaji.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio mimi kuna maushuhuda zingine pastor anachunganga sana. Bwana asifiwe, nilikuwa mwizi. Yesu akaniokoa. Nikitaka kukusaidia ndugu usiibe kwa sadaka.
Sasa dakika sasa unajua roho ya yule Iskariot bado iko.
Iko.
Anajua mimi kabla nimpokee Kristo, haleluya, kabla nimpokee Kristo hakuna dada angenipita. Wadada vaeni vizuri, hiyo roho bado iko.
Iko.
Wewe unakuja hapa niteremka na ndugu amekaa.
Eh? Oh.
Unafikiri ndugu anaenda kwa ndimi ameona roho, kumbe ameona kani. Rashata. Le. Kwa maana Mungu kwa ibada zetu ashuki. Tunaweza imba hapo, tunaweza imba nyimbo mzuri, tukabadilisha sauti, tukapandisha octaves, tukashuka. Lakini maabudu yetu imejaa a lot of compromise. And the Bible says God cannot share his glory. He can never.
Yes.
Because our God is not a joker.
Yes.
He is not a scammer. He is not a playboy. He is a holy God. When he means business, he means business. Hallelujah.
Amen.
Shadrach wakamwambia mfalme, sikia, hatujali title, hatujali wewe unaitwa Nebukadneza, hatujali historia ambayo unayo, lakini kwa hii tunakuhakikishia hatuabudu, hatuwezi.
Yes. Haina matosi. Ah.
Na wakasema nasikiza, na ulikufikia vizuri hii hatuabudu.
Ni kweli.
Lakini Wakristo wengi na wewe wako tayari compromise. Wanakuambia unajua wewe unaombaga Mungu sana, lakini mwacha mila mtumwa.
Ni mtumwa. Oh.
Dada, unajua hii maneno ni yetu tu. Waafrika si Waafrika. Dada, wacha nikwambie wadada kama mtu hapo, wadada hai. Wadada hai. Ndugu kama amesema atakuoa. Haleluya. Single ladies hai. Wandugu, si mmesikia hizo sauti mjipange. Ndugu ambaye amejitolea tu vizuri ya kwamba anataka kukuoa. Haki ya Mungu asiwahi onja tunda.
Siwahi. Kweli.
Siku atasoma tu katiba.
Kwisha.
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 Kwisha, I tell you, mimi ni boy child nakwambia.
Hiyo ni kweli.
Atakuwa anakutumia kama ushuhuda mahali.
Ina shida.
Kamechapa vichapa. Ama alikuharibia maisha, anakupita na mke wake wameshona kitenge. Ati hao walikuwa wanatuharibianga ushuhuda. Tena unasema Jumapili unasema Bwana asifiwe. Haki mimi kabla sijaokoka. Sasa wewe umekaa nikupea mimba na mtoto nyumbani. Na nakutumia kama ushuhuda. Wadada walinisumbua. Walinisumbua. Lakini Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Tena wanaimba kama si Mungu upande wetu, adui zetu sisi. Wanakutumia kama ushuhuda. And the Bible says, let your no be no. Let your yes be yes. Hakuna kucompromise na dhambi. Ndugu kama hajajitolea kuja kwenu, ndugu mzuri akuja tu kwenu ajili aseme, Baba, nimekuja.
Yes.
Nimeona jembe kwa hii boma. Mimi ni mwini. Nimeona kitu kizuri kwa na tumemsindikisha.
Yes.
Tunaambia sasa ndugu, kufikia hapa nyamaza. Kuna mtu atakuongelea wewe nyamaza. The worship that will attract the fourth man is the worship that cannot allow you to compromise. Anytime you compromise with sin, God can never share his glory. Anytime you compromise with Christianity, God can never. Wakati unaanza kujichanganya tu ndugu, wewe ni mwabudu halisi, unaanza kujichanganya changanya. Leo uko baridi, leo uko moto, leo uko hapa, hatukujui vizuri. Sahau, sahau. Nasema sahau kuona nguvu za Mungu kwa maisha yako. Sahau kuona uwepo wa Mungu kwa maisha. Sahau kutumika na Mungu. Sahau, because God cannot share his glory with anything that is evil.
Oh.
Kuna watu wengi kwa Biblia walicompromise. Samson. Yaani anamwambia Samson, But God gives you a measure of grace. Kuna mahali inafika grace inaisha. Very true. Alafu naanza kuambia watu tulikuwa tunaimba sana, ndio muhimu. Mnajipendekeza nini kwa tulikuwa tunaimba ndugu?
Mm.
Tulihubiri. Bana bana. Roho, maana roho ya mazoea ilikutoka. Ulikuwa umezoea vitu fulani.
Wajamaa.
Wakati uwepo wa Mungu unakuacha, unaingiwa na roho ya Sauli.
Oh yes.
Ukiona watu wanaimba vizuri unakasirika. Anaabudu hivyo.
Ni kweli. Mm.
Mbona dakika kwa nini anaabudu hivyo? Kwa nini?
Mm.
Maana roho ya mazoea ilifanya nini? Ilikuingia. Na roho ya Mungu akafanya nini?
Yo akaondoka.
Na kwa hivyo Mungu anapoondoka kwa maisha yako, Mungu ni mwaminifu. Akunyang'anyangi vitu vyake. Kitu anataka naye ni uwepo wake. Atakuachia dini, atakuachia voko. Bro, utapiga voko vizuri. Watu wanasema, wewe bro sasa hivi.
Mm.
Masa tuliimba ile mkutano, tuliruka. Lakini hakuna mtu anakuambia niliona Mungu, nilikuja hapa nilikuwa mgonjwa nikapona. Ushinda sema hiyo meeting tulidance. Uliona ile ndugu wa miwani. Ulimcheki poa kweli? Kwani ulikuwa wapi? Tuliruka. Lakini baada ya kuruka Mungu amefanya nini kwa maisha yako?
Ni kweli. Mm.
Sawa, baada ya kuimba vizuri na hiyo ndugu yote ndani, bado unaendelea na uzinzi. Na hiyo kuimba vizuri ndugu, bado ile hasira umeshikilia tu. God cannot share his glory with anything that is evil. Worship that will attract the fourth man is when you reach to a point of not compromising. Tunaambia tu vitu zingine za dunia, hii ni ya dunia hapana. Hii si ya Mungu.
Oh yes.
Hatukuja kupeleka hivi.
Mm. Amen.
Na kuna watu wengine wapeleka tu mamlaka. Wako kama Nebukadneza.
Aho.
Nilishangaa kuna mchungaji mwingine ati anafunga washirika.
Eh?
Ati miezi 3 kwa nyumba, kwa nini ulienda kuabudu mahali fulani?
Oli?
Sasa mtu mwambie sidhani kama hiyo ni sawa. Najua wachungaji huwezi kuelewa mimi, lakini wacha niseme kitu.
Yes.
Wewe unaweza kuwa na neema fulani tu, lakini hubebi neema ya kila kitu.
Mm. Ni kweli.
Na pia msielewe wachungaji vibaya.
Yes.
Mchungaji anaweza kuwa anakufanyia hivyo akikumonitor, maybe ulienda kwa wrong altar.
Eh,
Lakini kuna wachungaji wengine wanasemanga hawa ni watu wangu. Hawa hii ni kondoo zangu. Anakuwa kama Nebukadneza.
sio za Mungu zake.
Yaani akitaka tu kuomba tu maombi ya Jumatano mpaka uende kuandikie barua. Tafadhali mchungaji, nakuandikia barua, nipe ruhusa ya kuomba Jumatano kwangu. Hapo ndo tumefika. Baraka kidogo, washirika 10 kwa kanisa. Umeanza masheria. Unajua mimi kama mchungaji lazima umake appointment. Na ni washirika wangapi? 10. Na Mungu akikupatia 1000. Sasa kwa nini unajua kupiga keyboard unakutegemea church? Unapiga key vizuri, unaanza kuona ya wewe ndio unakwambia tu ni masimu. Unafika unasikia mahali kama Mungu hawezi ukatafuta. Hiyo church kuna vile bila mimi yani. Small small achievement.
Mm.
Akitaka wakugombeleze, wakupigie simu kila saa. Mama Reverend kila siku tunakugombeleze. Kweli ndugu Ukida tunakutegemea kwa kanisa. Na unataka sifa. Ndugu, ulionaje hii sana? Ulionaje kucheza hiyo kitu? Toa maoni, wewe ulionaje? Ati because kwa kukusifu umekwazika. Kwa siku hizi kanisa hata pastor anioni, hata mama kanisa anionani.
Mm.
Washirika wengi ambao bado wana compromise na dhambi, wanataka kupepetwa na kugombeleza. The worship that will attract the fourth man is when we do not compromise. Wapendwa, roho ya kucompromise imefanya watu wengi hawaendi mbali, hata wahubiri. Maana wakati na unajua when you are anointed, anointing ina attract kila kitu.
Ni kweli.
Poleni sana wale wanapo kwa madhabahu. When you are anointed, afadhali watu wale wanakaanga chini.
Mm.
Anointing ina attract vitu vibaya. Mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu.
Na vizuri.
Hii kitu unapofinya wanadamu wanakuwa kwa macho wanakuwa watu wako sawa. Wanakuja wanakuambia bro, hapo ndio uliweza. Hapo. Wakati unahubiri vizuri shetani anataka maana unapobeba mafuta, the anointing attracts everything. So it is for you to be disciplined as a man of God.
Mm.
As a worshiper, you need to be disciplined. You must put a boundary.
Oh yes.
Say this boundary you can never cross.
Amen. Amen.
Bado wandugu tunang'ang'ana na mambo ya siku. The Bible does not go and pray and fast. Bible says flee, run. Nilisema yani pia
Mm.
kama unajua unapitia hii barabara ni kwenye ana amekungoja, wacha.
Ndege.
Usipitie barabara. Because Aliwaacha kitambo. Mungu alienda aliwaacha. Mungu aliwaachia tu dini, endelea na mambo yenu. Mungu akawaachia desturi, wewe endelea. Lakini ile nguvu za Mungu, Mungu alienda.
Hakuna.
I've come to speak to you, time has come. A generation must arise. A generation must arise. I believe up to now we have more than Shadrach and Meshach who can stand and say no to sin.
Yes.
Allow me to speak to you for a minute. We have some of us who are sitting here. You are carrying the wound of the past. Listen to me, you are sitting here. Maybe you are carrying a scar of the past. Pengine labda mtu alikupatia mimba kama bado hujaolewa. Wacha nikwambie, zile majeraha ambazo umebeba sio kwa sababu ya aibu, ni kwa sababu ya kumpatia Mungu shukrani, maana alikuokoa. There are some of us, maybe you are a gay, maybe you are a lesbian. You cannot be shy because of the scar.
Oh.
That scar portrays that you serve a God who can change. And that's why we must do everything to prove to every generation God has called us to serve. Wakati Nebukadneza aliangalia akasema, ninaona watu wanne.
Walikuwa watatu.
Jamani mpendwa, nataka niulize, watu wanapoangalia maisha yako wanaona nini? Watu wanapofuatilia maisha yako ya wokovu wanaona nini?
Naona nini?
Watu wanapofuatilia ushuhuda wako wanaona nini? Wacha nikwambie, bila kataa ile ushuhuda kusema mimi hata kama watu wananichukia Yesu ni Bwana. Ushuhuda wako ni wa maana.
Oh yes.
Yesu akauliza wanafunzi wake, watu wanasema nini kunihusu? Watu wanakujua vizuri, wanajua historia yako, wanajua vile wewe unasalimianga watu, vile hausalimiani watu, vile unamwagianga watu maji, watu wanajua.
Oh yes.
Time has come, we need to be radical as a church. Because everything is preaching. On Facebook, things are preaching. The king of darkness is preaching. We cannot just bury our heads in the sand. Kuangalia vitu. I pray in the name of Jesus that the modern Shadrach, Meshach will arise.
Oh yes.
I pray in the name of Jesus. We shall not settle for anything less. Eh? Wapendwa, wacha nikwambie, siku zimefika. Mambo ya kuabudu kanisani, watu wanarudi nyumbani wakiwa ni wagonjwa. Nimekuja kutangaza hizo siku zinafika mwisho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mambo ya kuimba watu wanarudi wakiwa ni wagonjwa, masaa na majira yamefika. Lazima tuseme hapana.
Yes. Amen. Amen.
Wapendwa, wacha nikwambie, madhabahu haya lazima yaanze kutapika watu, itapike ndoto za watu. Madhabahu haya yaanze kutapika watu ambao maono yao yatakuwa sawa.
Hallelujah.
Imefika wakati lazima madhabahu haya yatapike watu ambao watashikilia Injili, watashikilia maono, watashikilia maabudu, watabeba neema ya uponyaji, watabeba neema ya uinjilisti. Time has come.
Yes. Amen.
We must say no to sin. Enmity with God is sin. Anytime you embrace sin, forget about the fourth man. Forget about it. Shadrach na Meshach wakasema, mfalme, hatutaabudu. Jamani, ninakuja kukuombea usiku wa leo. Jamani, ninakuombea usiku wa leo. Haijalishi ni moto gani unakupitishia, haijalishi ni magumu unapitia, nimekuja kukuambia hayo moto ambayo unapitia haitakumaliza. Yawezekana unapitia moto, unapitia majira magumu, unapitia msimu mgumu. Nimekuja kukutangazia katika jina la Yesu, the fire will not quench you in the name of Jesus. The fourth man must arise. Wakati Nebukadneza aliangalia na akasema, ninaona mtu. Natarajia kwamba wewe utaenda mahali. Nimekuja kukutangazia, there is a fourth man in the fire. There is a fourth man in the fire. There is a fourth man in the fire. Wapendwa, sikiza, yawezekana ulikuwa umekuita majina. Yawezekana kwenu hakuna mwenye anakupigianga simu. Unajua kuna wengine wako hapa. Your presence or your absence does not make any effect.
Mm.
Yawezekana unaenda nyumbani kwa mkutano ya nyumbani. Wewe ndio unajuanga wewe hata huna ujamaa. Soda ndio wanakupatia na kupeana soda ya Grace. Yaani ndimu ikunyanyase kabisa. Sababu wanajuanga wewe hakuna kitu unaweza changia. Ukiinua mkono unasikia Wafula ninaona weka tu mkono chini. Wafula wewe tunakujua. Watu wanakula chakula mzuri unasikia piramide hoi. Haraka ya masufuria upatie Wafula kule.
Oh.
Wapendwa, majira yamefika. Yamefika. Jamani, ruhusu nikutabirie kwa jina la Yesu. Majira yamefika. Majira, kuna mikutano itaanza, lazima wakungojee. Kuna mikutano haitafanyika kabla haujafika. Wacha nikwambie, majira yamefika. Ninaona mtu wa nne akikushika mkono Katika jina la Yesu. Inawezekana wanadamu wamekufinyilia mahali pamoja, inawezekana wamekudharau, wamekuita majina. Ninaona neema ya mtu wa nne akikushika mkono. Nakuja kukutabiria kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya mtu wa nne. Pokea neema of the fourth man. Receive the grace of the fourth man. He says, even if you go through the fire, even if you go through the waters, hautazama.
Pokea.
Jamani, niache nikutabirie kwa jina la Yesu. Maisha yanakuja na misimu. Misimu mingine ni misimu mizito. Kuna misimu mpendwa, unaweza pitia hadi mpaka ujiulize, na je, huyu Mungu wako? Unaweza pitia misimu mingine watu ukafikiria, yaani mpaka ukafikiria, na kweli hii dunia nimekuja kufanya nini? Nimekuja kutia moyo katika ibada hii. Jamani, mtu wa Mungu usikate tamaa. Inawezekana uko hapa wewe ni mwimbaji, walikurushia maneno, walikukwaza, wakakwambia wewe hata sauti yako hakuna kwa kii, unaimba kama chura. Wacha nikwambie, majira yamefika. Mtu wa nne lazima ajitokeze. Mtu wa nne lazima ajitokeze. Mtu wa nne lazima ajitokeze, akushike mkono. Inua mikono yako, sema Bwana nishike mkono.
Bwana
Kwa sauti ya juu sema Bwana nishike mkono. Jamani, kwa sauti ya juu sema Bwana nishike mkono.
Bwana nishike mkono.
In the name of Jesus.
Amen.
Kuna wengine mko hapa, ulikuwa unaimba vizuri, ulikuwa unamtumikia Mungu vizuri, dada ulipenda maombi, dada ulipenda ushirika, dada ulipenda kukaa mbele za Mungu, lakini kuna kaneno kamoja walikurushia. Kaneno kamoja. Kuna wakati Elia baada ya kuua manabii 450 wa Baali, mimi nashangaa hapo nikisoma Biblia. Yaani Elia aliyesababisha moto ukatoka mbinguni ukashuka. Leo hii neno tu moja ya mwanamke anaitwa Jezebel.
Atoroka namba.
Neno tu moja.
Ati mama la chakwe.
Kuna wandugu leo hii wazuri, lakini wako na roho ya plastic. Kaneno kamoja tu hivi ndugu aliishi. Ndugu, kwa nini siku hizi uimbi? Unajua hata vile mimi naona safari ya mwenye haki ina changamoto nyingi. Fadhali tu nikae pale nyuma nibarikiwe.
Oh.
Kanini? Kanini. Wengine walikomenti kusema tu dada wewe naye nywele yako umekaa nayo sana ndio vibaya. Hiyo peke yake unajua most of the things women they go by what they hear. Men go by what they see.
Mm.
Mwanamke ukimwambia tu you are beautiful. Haya haya, anaenda kwa kioo kujiconfirm. Anaangalia supporting documents, ana anajiconfirm kwanza. That's why chunga mtende ambao naambia leo wanawake wako very sensitive to words. Lakini mwanaume mpaka aone. Kimwambia bwana nyoka imepita hapa, anakwambia iko wapi? Mpaka nionyeshe. That's why wakati mmoja Bathsheba anapooga, Daudi akasema kwamba yeye sasa haendi vita. Daudi akaenda kujistarehesha. Akaona Bathsheba anaoga. Na akasema Akajitega akaangalia focus vizuri.
Yembo nandi
Daudi akaona, akapiga view, akavuta microscope. Akaona kuna mali safi. Na akasababishia Uria auawe.
Mm.
Ndio aweze kujichukulia nani? Bathsheba.
Sema ni kweli.
So wanaume wengi wanaenda kwa kuona. Mwanaume mpaka aone.
Mm.
Wanasemanga seeing is believing. Lakini wanawake hearing. Hata ukimwambia tu mama boy, mama alikuwa anapiga story vizuri, mama boy, nikwambie hii street baba wewe amepita tu hapa na mama mwingine. Ali mama ngoja. Akinasema nini? Lakini wanaume ukimwambia anakuambia ah, hawajaona vizuri. Because most of the women are attracted by what they hear. Kama mpendwa, inaweza kuwa walikuambia neno kama vile waliambia Elia. Jezebel akasema Elia, masaa kama haya kesho sebusia usiku kiata. Wewe ambaye uliua manabii 450, wewe pia kesho kichwa chako kitakuwa hapo.
Aria.
Elia mtumishi wa Mungu akasema hey. Elia akatoroka, thank you so much. Akatoroka kenda kukaa nyikani. Ni Mungu aliona tu huruma akatuma kunguru mpelekee nyama na mkate.
Mm.
Inawezekana wewe dada umekaa mahali umejikunja. Pengine ulisikia neno kwa group. Unajua kitu kimoja nimekuja kurealize juzi. Christianity is the only religion that injures its already wounded soldiers.
Mm.
Christianity. Sasa hivi usikie kwa pastor alianguka, unasikia? Nilijua. Ah.
Kilimramba. Unapata tu yani nimefika kuuliza, mimi ndugu yangu bwana. Kwa kucha polepole. Kucha polepole. Vipi na wewe mchapa polepole nini? Harakisha. Sisi nilikwambia. Yaani Ukristo ndio dini inaathiri.
Inaua wengine.
Yaani inawekea watu. Sisi niseme maneno ya Kiswahili ni machache. Inawajeruhi. Majeraha waliojeruhiwa kitambo. Sasa hivi kwa kuhubiria injili nzuri mpaka wapiga magoti kwa lakini watu usikie kilimramba. Au tena sio Mungu kweli kama mtumishi wako kilimramba ya Mungu. Unasikia tena mwenyewe tena mtoto ya soda mama kwa hii kucha bwana. Kinaniwasha kucha. Pastor Gary nilikwambia. Nilijua ndugu wa kanisa. Ndugu wiki. Nilijua wiki hakuna pa anaenda. Nilikwambia kanisa. The devil. Ndio Yesu akamwambia Petro, ninakuombea shetani asije akakutumia. Hata kanisani leo hii kuna watu wanaimba vizuri lakini shetani anawatumia. That's why wapendwa, hata kama tunashiriki na wewe kanisa. Sasa hivi tukwambie kitu kizuri ni kufanya na TikTok. Hauwezi, huwezi fuata, huwezi like. Lakini headlines, Apostle Gary was found. Alafu wanaweka capital letter red handed. Nakwambia nita trend. Nita trend bwana. Kwanza wewe utasambaza hiyo picha.
Ni kweli.
We kill our own. And that's what has made the fourth man is not appearing in your lives. Because there are things we compromise in the name of Christianity. But I've come to speak to your heart in the name of Jesus. Time has come. Time has come. Greet your neighbor and tell your neighbor, time has come. Listen to me, friends. We must rectify the errors where our fathers messed. We must rectify. Mahali baba zetu walikosea, mpendwa, tunarekebisha. Siku moja nikienda Nairobi nilisoma kuna sticker mpaka leo sijawahi sahau. Sticker inasemaga, if you are born poor, it is not your mistake. Your mistake is only when you will allow yourself to die poor. Kama ulipata wanaimbaga vibaya, hiyo sio makosa yako. Makosa yako ni hii, kama pia utaruhusu kuendeleza hicho kizazi. Mpendwa, kama ulipata watu wasameanangi hapa, makosa yako itakuwa ni kama wewe ndio utakuwa chachu ya kuendeleza hiyo mbegu. That is where your mistake will come from. But I'm going to speak. The Bible says when Joshua died, he was buried at the borders of his inheritance. The Bible says another generation arose, which did not know the Lord. I'm praying for us in the name of Jesus. A generation is us is coming. A generation that will represent Christ. A generation that will carry the glory. Hey! Ninakuombea jamani, kizazi kichipuke ndani yetu. Kizazi ambacho kitasababisha Mungu aonekane. We need to enter such days where tunaingia kanisani tunaabudu mpaka makuhani wanashindwa kusimama. Tunaenda tuingie kanisani mpaka tunaona uwepo wa Mungu unajaa, watu wanaabudu Mungu, wanamwaga mioyo yao mpaka makuhani hiyo siku wahubiri.
Yes.
Wanasema tu the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit.
Be with us now.
Anamaliza kusema Bwana awabariki,
Nenda kwa amani.
Bwana awe nanyi. Tutakiane amani. Tuinue mioyo kwa Bwana. Wapendwa, ninaomba majira kama haya yafike ambapo ibada zetu haitakuwa story. Unajua siku hizi enda makanisa mingi, haki ibada ni story. Wanaweza tu piga story kwa sababu useme na kweli nilikuja hapa kupiga story. Hai, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unijibu, Bwana asifiwe. Kweli tu Jumapili, mimi mwenzangu Jumapili. Nilipokuwa inakuja kwa lami, umeona kwa lami, kwa kando ya lami. Bwana asifiwe. Bwana baba yuko mwambia hapo kwa lami.
Kando ya lami.
Bwana asifiwe. Hapo kwa lami, yani kando ya lami. Nikakuja, nikakuja, nikakuja. Bwana asifiwe. Kufika hapo kando, Bwana asifiwe. Watakatifu, Bwana asifiwe. Nikaona trailer, ambia mwenzako trailer. Imenikodolea nini? Macho.
Bwana asifiwe.
Hata Biblia inasema kwamba mtakodolewa macho. Sasa ni Biblia gani inasema mtakodolewa macho? Pia unasema amen. Hadi Biblia inasema trailer itakuja. Sema amen. Trailer ikakuja, ikakuja. Ikakuja, sisi tunakuja. Sasa pia unajua watu wanafanya vitu. Trailer inakuja, tunakuja. Inaenda hivi. Tunaenda hivi pia inaenda hivi. Bwana asifiwe. Ndio nikasema hakuna silaha kama Danieli.
I pray in the name of Jesus. A season is coming when worshipers, we shall know the Father. We shall carry the mantle. Bible says, whosoever believeth, signs and wonders. See at the master, believe not whosoever, you, whosoever shall believe, signs, miracles, wonders. I pray that a generation will arise which will carry the power of signs, miracles, and wonders. In the name of Jesus.
Amen.
Friends, time has come. The fourth man must arise. When people look at you, they will see the fourth man. They will see the fourth man. Unajua sababu gani wa kualikana? Kama ni mwimbaji unajialikanga. Mimi nimeona kuna waimbaji wanajialikanga mikutano, hawajali.
Eh, eh.
Pia wanajiundia tu poster, I will be attending, wewe acha. Poster mzuri kama hii yenye Tumaini inakuja. Pia wewe unajiforce hapo na picha hapo. Kali I will be attending. Kama bado unajialikanga mikutano, rudi jikoni.
Oh yes.
You must carry. Mimi naambiaga watu, wacha kutafuta madhabahu ya kudumu. When your time comes, utakuwa unapata barua mpaka unaanza kucancel zingine, unasema tu wapendwa, hii wiki naona nikae mbele za Bwana.
One.
Lakini mimi nimeona kuna hata wachungaji wanajiundiaga posta yenye hata hawana mkutano, lakini wamejiundia.
Mm.
Wanaweka verse kali. Theme, crushing the enemy. Coming with all spans from heaven.
Hey! Hey!
Bulldozer, devil crusher.
Uwa.
When your season comes, when your season comes, listen to me, when your season comes, hakuna mtu anasimama mbele ya meza.
Yes.
No demon. Hakuna pepo itakuzuia. Mapema majira yako yakifika, majira ya wewe kuchipuka, hata wakuwekee mitego itateguka.
Amen.
Hata waseme huyu hapana, Mungu atatingiza vitu. Mungu atasema Danieli, naingia na wewe kwa hii moto.
Yes.
Majira yenu yamefika. Hai moto haitawamaliza. Wapendwa, majira yako yanapofika, haijalishi pepo ambayo iko mbele yako, haijalishi mitego ambayo iko mbele yako, majira yako yanapofika, Mungu anakupigania.
Amen. Amen.
Bible says, and the battle does not belong to us. We serve our God of vengeance. He is a miracle working God. Listen to me, when he enters your situation, he changes things. I see God is about to enter someone's situation. I see God is about to enter someone's problem. I see this God. Ninaona huyu Mungu karibu kuingia kwa vitu vya mtu. Sikia mpendwa, sikia mpendwa, yawezekana unajiuliza maswali, nitafanyaje? Nitaanzaje? Ninaona Mungu huyu akiingia kwa moto polepole.
Yes.
Akisema, hii moto sasa sio yako. Niwachie.
Amen.
Niwachie. Niwachie.
Amen.
Niwachie haya. Haya magonjwa niwachie.
Oh yes.
Depression niwachie.
Yes.
Joblessness niwachie.
Yes.
Hii vitu rejection niwachie.
Hallelujah.
Umehustle sana niwachie. Umeteseka sana niachie. Wamekupea majina mabaya niwachie. Na wapendwa, Mungu anapofanya vitu,
Yes.
adui zako wanakuja wanasema, mpaka mfalme anasema kweli. Yaani anajipanguza macho anasema wacha niangalie vizuri.
Wembo nani huyu?
Huyu si ni mtoto wa kuta.
Si ni brother Tony huyu?
Basi kwani hii nyimbo sijaanza kuonyesha lini huyu? Huyu si yule mwenye alizaliwa uchi kucha huyu. Huyu si huyu aliachia class 3 tunamjua.
Ehe.
Si huyu alizaliana nyumbani.
Ehe.
Pale alikula nini siku hizi yake?
Basi.
Si anapendeza? God is about to enter. I see God is about to enter. Listen to me, you are not listening to me, but God is about to enter.
Yes.
Na sasa watu ndio watashuhudia. Hawahitaji kushuhudia.
Amen.
Mungu anafanya vitu vingine, ni watu wanashuhudia kwa niaba yako.
Ni kweli.
Watu wanakutumia jina kama ushuhuda. Kama Mungu wa Pastor Odero, tuliona huyo Mungu akiumia hii town. Watu wanashuhudia. Sasa sio wewe. Sio wewe unaenda kwa watu Bwana asifiwe.
Mm.
Mungu amenitendea. Nimeenda Amerika, nimerudi.
Eh, eh.
Watu wanakushuhudia mahali in your absentia because they saw God doing it for you.
Tawe. Yes. Amen.
May the fourth man arise in the name of Jesus. May the fourth man arise in the name of Jesus.
Amen.
Lift up your hand and say, fourth man arise. Arise in my